Na nadhani nimeitikia wito wako, lakini kwa nini umechelewa kufika?
Kwanza nashukuru kwa kunitikia wito wangu. Halafu kingine nilikuwa sina imani kama kweli utakuja, ndio maana nilichelewa kidogo, ila samahani.
Okay, sawa. Umenitia nini na una shida gani? Maana mpaka umeniita sehemu hii sio kawaida.
Shida yangu mimi ni ile ile kila siku, nadhani unaifahamu. Frank, mimi nakupenda. Yaani nakupenda kutoka moyoni. Yaani nina ndoto kubwa na wewe, natamani yani tuwe na familia, tuoane. Yaani Frank, nakupenda sana.
Nasra, hivi ni mara ngapi nikwambie kwamba mimi sikuhitaji? Unataka niongee neno gani au unataka nitumie lugha gani ili bado unielewe? Na nilikwambia kwamba mimi na mpenzi wangu, nampenda, ananipenda, unaelewa sijui? Kwa siwezi kumchiti. Na unataka nikwambie nini ili uelewe? Hebu niambie.
Frank, naomba usinikatishe tamaa. Haijalishi una mtu wako au hauna. Mimi nimekupenda hivyo hivyo. Na nipo lazi tuwe wawili, watatu, si wanne. Yaani mimi popote utakaponiweka ni sawa, kwa sababu nakupenda sana. Usinikatishe tamaa Frank, nakuomba.
Na wewe unajua ni mrembo sana eh? Tena ni dada mzuri sana. Sidhani kama kuna mwanaume yoyote lijali ambaye atasimama mbele yako akashindwa kueleza hisia zake au akashindwa kueleza matamanio yake mbele yako. Wewe ni mzuri sana. Haimaanishi kwamba kukwambia mimi sikuhitaji, labda wewe ujione mbaya. Hapana. Wewe ni mzuri sana. Lakini mimi sipendi kukudanganya. Nakwambia ukweli kwa sababu nakupenda. Unajua mtu anayekwambia ukweli ni anakupenda sawa? Mimi na mtu wangu, na kwenye mahusiano yangu huwa siwezi kuchiti. Na mara nyingi mimi nikiwa kwenye mahusiano huwa siwezi kukaribisha mioyo miwili kwa wakati mmoja. Na una nafasi ya kutafuta mtu mwingine ambaye atakupenda na atakujali na wewe utampenda pia. Hivyo tu, sina cha kukwambia kingine na.
Frank, nakupenda. Naomba usinikatishe tamaa kiasi hiko. Hem, jali hisia zangu basi, nakupenda sana, usinifanyie hivyo.
Okay, sawa. Naomba unipe muda.
Muda tena?
Ya, naomba unipe muda nifikirie afu nitakwambia.
Sawa.
Basa, kulikuwa na kingine ambacho ulikuwa unaniambia au ndio hichi tu ambacho ulinitia hapa?
Ni hichi tu.
Basa, mimi naondoka.
Nitaubeba msalaba wangu, nitaubeba msalaba wangu, japo giza ni totoro, wewe ni wangu, nife mimi ufe wewe, ikibidi tuzikwe wote. Nitaubeba.
Mke wangu.
Abe.
Unajua jua linawaka eh?
Ndio.
Yaani leo nimezurura mpaka nimechoka. Mwisho wa siku nimeamua tu nije huku. Unajua kukaa nyumbani peke yangu nachoka eh? Na unajua kabisa leo sikukuu, mwaka mpya huu. Kazini hatuingii. Kwa sina pa kwenda popote.
Kwa weekend unazurura. Siku za kazi, kazini. Muda kukaa nyumbani huna.
Ah, sasa mke wangu unajua kabisa mimi nyumbani niko peke yangu. Kwa kuna muda nachoka, inabidi sasa nibadilishe mazingira angalau, lakini jua sasa ndo linaboa. I say linapiga, yani jua linawaka utafika kama huna nywele juu.
Sijapenda.
Eh.
Wewe umechelewa kuja.
Shida iko wapi?
Wewe umechelewa.
Ah, si nimekwambia nimeenda kuzurura tu kubadilisha angalau hali ya hewa, si unajua nyumbani peke yangu. Alafu hapa mazingira ya kike si unajua kukaa muda mrefu na poja yao.
Ila mimi sijapenda.
Ah. Kwani huyu dada ana nini? Mbona simuelewi?
Unaniuliza mimi? Mimi nikuulize wewe au wewe uniulize mimi?
Mimi simuelewi sasa unajua mambo ya wanawake mnakuaga hivyo. Kwa hiyo huenda labda wakuta labda mambo ya wanawake ndo sielewi unajua.
Unajua unachekesha. Mimi nafahamu dada.
Mke wangu. Sasa mimi namfahamia wapi sasa? Kwa sababu unajua kabisa mimi niko busy hata nyumbani kwenye sikagi. Lakini hebu achana mawazo hayo bana. Achana hayo mawazo.
Niache bana.
Ah.
Mnajuana, si ndio? Yaani haiwezekani mtu atoke huko hanijui, hakujui, apite tu hapa anyali. Kirahisi tu, yani mtu akufahamu.
Mke wangu, mimi nadhani hamna kitu chochote ambacho
Umeanza kunizoea. Unanijua sana, si ndio? Unatoa mawala zako huko, yaani bora muishie hata huko, unakuja mpaka nyumbani, hadi ofisini kwangu. Kunapoendea utaniletea mpaka chumbani.
Queen Zalish, hebu nisikilize. Unajua wewe ni mke wangu, alafu nakupenda sana. Hakuna kitu kingine ambacho nakipenda kuliko wewe mke wangu. Sidhani kama kwenye moyo wangu kuna nafasi ya mtu mwingine au mwanamke mwingine yoyote. Wewe ndio kila kitu kwenye maisha yangu, na sidhani kama kwanza mimi tukunyema lile nalipeleka wapi. Mimi napenda tu wembamba kama nyie.
Hayo maneno yako ya taalabu upelekee mzee Yusufu, sawa? Wapelekee wale mawala zako, lakini sio mimi. Tambua mimi ni mke.
Sasa subiri nikwambie mke wangu, subiri nikwambie.
Yaani haiwezekani utoe mawala zako huko. Yaani bora mmalizane huko, naletea mpaka ofisini kwangu. Wananinyali.
Hebu nisikize basi nikwambie. Wewe ni mke wangu na mimi ni mmeo, sio? Nadhani unanitambua vizuri mme wako. Sina gize tabia. Sasa unaponikomandi kwamba mimi huyu mtu namjua, wakati mwenyewe umejionea kabisa mimi simfahamu huyu dada, mpaka nimekuuliza. Sasa mimi namjuaje sasa? Hebu niamini. Mimi siwezi kutoka nje.
Usiniletee habari za kuedit. Na sichekeshi, niko serious.
Mke wangu nini sasa?
Unataka nini?
Hebu nielewe basi. Mbona unashindwa kumuelewa sasa?
Nikuelewe kuhusu nini? Toka ofisini kwangu.
Kwa unanifukuza?
Kamwambia yule walako sitaki atie mguu ofisini kwangu. Yaani hata apite njia sitaki kumuona. Nyanyuka nenda. Sasa hivi.
Basi sawa, utanikuta nyumbani, tutamaliza nyumbani.
Ili weje?
Nitaubeba msalaba wangu, nitaubeba msalaba wangu, japo giza ni totoro, wewe ni wangu, nife mimi ufe wewe, ikibidi tuzikwe wote. Nitaubeba msalaba wangu, hey, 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 hey.
Mke wangu, hebu njoo hapa. Sasa unapitaje kama hujaniona hapa? Yaani unapitaje kama hujaniona? Kwani hujaniona niko hapa nimekaa?
Unataka mimi nifanyeje? Nimekuona ndio. Nataka nifanyeje?
Kwa hiyo bado na hasira zile za mchana.
Wataka niwe na hasira za usiku?
Mke wangu, hebu jaribu kuwa basi na uelewa basi. Hebu jaribu kuwa na uelewa hata kidogo basi. Eh? Sasa mbona unang'ang'ania kitu ambacho unaona kabisa hakina faida kwako?
Kina faida bwana?
Kwa hiyo unaona ukinuna sasa ni kitu gani ambacho kinabadilisha kwenye maisha yako? Kwani mke wangu, kwani mara ngapi nikwambie kwamba yule dada mimi simfahamu au unataka niongeeje?
Wewe humfahamu, mimi simfahamu. Yaani inawezekana vipi mtu atoke mtaa wa tatu hanijui, simjui, wewe hakujui. Apite tu pale kwenye ofisi yangu, aninyali, anisonye, wakati yeye mimi hanifahamu. Inaingia akilini kweli? Kaninyali kwani?
Yule pale mimi sijui katokea wapi na imekuwaje kuwaje mpaka afanya vile. Sasa mimi alipokuja pale nikajua kwamba ni yale mambo ya wanawake woga mnafanyaga vile. Ndio maana mimi sijataka kufuatilia, lakini kiukweli yule dada mimi simfahamu na wala sijawahi kukutana naye. Sasa unanilazimishaje kukubali kitu ambacho mimi sikifanyi?
Sasa wewe humfahamu, mimi pia simfahamu. Unafanya mambo yako huko kimya kimya, basi fanya huko yaishi, ila usiniletee malalamiko mpaka kwenye ofisi yangu. Unapoenda utaniletea mpaka chumbani. Yaani ukifanya huko nje unahisi kama haitoshi. Yaani uliziki. Walete basi mpaka ndani.
Kwenye Zalishi, mimi sio malaya kama unavyonichukulia wewe, sawa? Naona sasa umeanza kunipanda kichwani. Mimi sio malaya kama unavyofikiria, sawa?
Yaani wewe sio malaya tu, ni mshenzi, mbwa kutupwa dampo.
Wewe usitake kunilazimisha mimi yule mtu namfahamu wakati simfahamu, sawa? Nadhani unanitambua vizuri. Ko, naomba hili swala liishie huko. Nilikwambia yule mtu simfahamu. Usitake kuanza kunilazimisha kitu ambacho mimi sikifahamu, sawa eh?
Ni bora mara 10 tukakaa tukaelewana humu ndani. Mimi sio maraya kiasi unachofikiria. Na kuheshimu mke wangu na nakupenda kuliko unavyofikiria, sawa? Siwezi kufanya huo upuuzi ambao wewe unauwaza huko nje. Najiheshimu. Kama wewe hujiheshimu basi ni wewe, ila mimi najiheshimu na siwezi kufanya lile swala ambalo wewe unalilazimisha kutoka kwangu mimi nilikubali.
Mimi sijiheshimu. Kwa hiyo mimi ndo nilimwambia yule wala wako aje ofisini kwangu aje kunisonya kuninyela anavyojisikia yeye, si ndio?
Wewe mwanamke wewe, hivi unaelewa kweli?
Nimesema hivi, hakuna maelewano, si unanielewa? Utakapokuwa tayari kuongea ukweli kuhusu yule mwanamke wako, tutaelewana humu ndani.
Hebu
La sivyo, sina maelewano na wewe, nimemaliza. No discussion.
kunizalishe rudi hapo.
Hey!
Unasikia? Unasikia?
Gizani, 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 gizani. Japo wengi wanasema ndoa sio vita, ila ni paradiso ndogo. Ila mimi naamini mitihani ufanye kuwa ndoa kuwa strong. Nitaishi nawe katika hali zote.
Frank, hupokei simu zangu, hujibu meseji zangu. Tangu siku ile tuachane, naona upo kimya, hujanijibu chochote. Na kukukuta hapa, yani nashukuru tu Mungu. Haya, naomba jibu langu.
Hivi wewe unajitambua kweli wewe? Nakuuliza, unajitambua? Eh? Yaani siku ile tuliongea vizuri pale, tukaelewana na nikakwambia kwamba nitakufikiria, jibu lako nitakupa. Sasa kilichokuponza wewe au kilichokufanya mpaka kielele mpaka ukapita kwa mke wangu mpaka unafanyia vile, ulikuwa na maana gani? Nakuuliza, ulikuwa na maana gani? Kwa lengo lako wewe unigombanishe mimi na mke wangu, si ndo manake?
Ulitaka nifanye nini? Tumetoka kuongea pale mimi na wewe vizuri. Ulikuwa unanijibu tu shortcut shortcut. Umetoka hapo nenda kwa mke wako mnabembelezana. Nadhani mimi nafurahia? Au mimi ndo nimeumbiwa kuhangaika na mapenzi? Eti?
Naomba nikwambie kitu. Sio mwanamke wangu. Yule ni mwanamke wangu, ni mke wangu halali. Ni mke wangu wa ndoa. Huwezi ukajifananisha wewe na yule, sawa? Naomba hilo litambue. Alafu cha kingine nakwambia, mke wangu mimi nampenda sana na siwezi kumchiti hata siku hii. Sasa kama unataka kuona mimi makucha yangu yapoje, nitakuonyesha. Mimi huwa sipendi mambo ya kijinga, sawa? Nampenda sana mke wangu na siwezi. Na nimekwambia hivi, sikupendi, sikutaki na wala sikuhitaji. Na wala sitaki unifuatilie, sawa?
Naomba urudie kunachokisema unasema. Ongea.
Narudia mara nyingine ili uelewe vizuri. Nimesema hivi, sikupendi, sikutaki, sikuhitaji na wala sitaki unifuatilie, sawa?
Sawa. Hapo kuna haya mawili ya kuchagua kati yangu mimi au mke wako. Alafu nililofanya siku zile lile ni trailer. Subiri picha linakuja. Yaani mke wako lazima atafahamu kama mimi na wewe tuna mahusiano. Subiri uone, nadhani hunifahamu vizuri.
Uko wapi?
Kwani wewe ni king'ang'a? Uambii ukaelewa?
Mimi ndio nikwambia ninakupigia simu naona unatumika.
Na nimekwambia kwamba sitokufu.
Nimesemaje? Mke wako atajua kama mimi na wewe tuna mahusiano.
Nimewahi sana, mimi nimekupata hela.
Lazima mke wako ajue kama mimi na wewe tuna mahusiano.
Hivi unajitambua kweli wewe? Eh?
Unakuta mwambie huyo hapo. Umenyamaza kimya nini? Mwambie kama mimi na wewe tuna mahusiano. Mbona umenyamaza kimya?
Wangu, mimi sina mahusiano yoyote na huyo mtu. Nashangaa anajipendekeza ananifuatilia fuatilia, unajua eh?
Mwambie kama mimi na wewe ni wapenzi.
Mke wangu, mimi huyu sio mpenzi wangu.
Nimekuuliza,
Nakwambia ukweli, mimi huyu sio mtu wangu.
inatosha. Yaani mimi kosa langu kwako ni lipi labda? Nimekukosea wapi? Nimekukosea wapi na kuuliza wewe?
Mke wangu.
Sipo hapa kusikiliza ugomvi wa mke na mume. Naondoka zangu. Naomba umwambie mke wako Kwamba mimi pia ni mke mwenzie.
Japo wengi wanasema ndoa sio vita, ila ni paradiso ndogo, ila mimi naamini mitihani ufanye kuwa ndoa kuwa strong. Nitaishi nawe katika hali zote, my love, nakupenda sana my love, my love.